Wa mkuu wa mkoa wa Tanga. Nilipopata mimba mara kwanza alikataa. Alipokataa inabidi nirudi kijijini huko Iringa. Huko Tanga nienda kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Baada ya kumaliza chuo nikaa najitafuta. Alipokataa nikarudi. Mimba ilikuwa na miezi 4. Niliporudi wazazi wangu wakanipokea japo kwa shingo upande, kwa sababu nilikuwa bado naendelea na masomo ya chuo. Kalele mimba mpaka akakuja kujifungua. Nilipojifungua akanilagai, njoo nitakuoa niletee huyo mtoto. Nikakubali na zile lagai zake. Nilipofika kule akawa ananipa matukio, ananipiga matukio mbalimbali, ananipiga hadi video zipo, ananipiga ananiumiza. Kuna siku alinipiga mpaka nikapoteza fahamu. Nilipozinduka nikuta nipo hospitali pamoja na marafiki zangu, ndo akanieleza. Baada ya hapo sikutaka kusikia kitu chochote, nilikuwa nahitaji kujua mtoto wangu yuko wapi. Nikamfuata nikamuuliza mtoto wangu yuko wapi, akaniambia hivi, siwezi nikakupa mtoto, umenitelekezea mtoto. Nikasema nimekutekelezea kivipi? Nikaenda afisa ustawi wa jamii nikaeleza. Nilipoeleza akaitwa mzazi mwenzangu. Alipoitwa akaambiwa nikabidhi mtoto, akakataa. Akasema hata uende sehemu yoyote siwezi kufanya chochote kwa sababu mimi ni kiongozi, hata hivyo babangu ni mwanasheria mstaafu, kwa hiyo hawezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo nilikuwa sina nguvu kwa sababu kule naenda kujitafuta, sina ndugu, sina mtu yote anayenisaidia. Inabidi nirudi huku kijijini. Niliporudi nikawaeleza ndugu zangu. Ndugu zangu nao wakawa hawana majibu kwa sababu kila wiki nilikuwa naenda namuona mtoto, natoka huku Iringa mpaka Tanga, naenda namwangalia mtoto ili ajaribu kuwa karibu na mimi. Kila wiki naondoka naenda Tanga narudi, namwambia naomba unipe mtoto wangu, ananikatalia. Hata niseme nimekuja kumsalimia mtoto bado napewa yale masharti. Sina yani sipewi ule upendo na mtoto wangu. Anakuwa ananipa masharti magumu, ananifungia mlango huku na huku kwamba utamwangalia mtoto akishasinzia tu utaondoka. Yaani inakuwa ni kama ananinyanyasa na mtoto wangu. Nikamuuliza, unasema babako ni mwanasheria, kuna sheria ipi inayosema kwamba mtoto anakaa anachukuliwa na baba yake kwa miaka hiyo ambayo alikuwa nayo? Ndio hivyo mheshimiwa.
Asante sana, wala hata sio kisheria, itatuchelewesha. Mimi nina dawa ya kuwatia adabu wasio na adabu hao. Katibu, mpatie milioni 1 ya nauli huyu mama. Kesho aondoke kwenda Tanga. Aondoke kwenda Tanga na afisa maendeleo ya jamii, afisa ustawi wa jamii. Mkifika pale Tanga, fikieni kwa mkuu wa mkoa wa Tanga. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mpigie mkuu wa mkoa wa Tanga, mwambie atapokea hawa wageni, muunganishe nao. Kesho Jumatatu anakofika Tanga, mkuu wa mkoa awe na yule muhusika huyu anayemtaja. Ndiyo ni damu yake, lakini lazima aheshimu sheria za nchi. Ndiyo. Sasa na hapa tunaambiwa kwanza alikataa mimba. Sasa mtoto angekufa kwa stress ndani ya tumbo la mamake. Lazima ndugu zangu, lazima tuheshimu sheria hizi za tumekubaliana utaratibu wa kisheria, lazima tuheshimu. Tumekubaliana wenyewe kwamba nchi yetu itaongozwa kwa mujibu wa sheria. Tumeweka.